Ni ripoti za Ayo TV usiku huu tukiripoti kutokea maeneo ya Msasani jijini Dar es Salaam, na hii ni baada ya kupokea taarifa kwamba kuna ajali imetokea iliyohusisha wachezaji wawili wa timu ya Dar City ambayo ni timu ya mpira wa kikapu, na hawa wachezaji walikuwa wakitokea mazoezini kuelekea maeneo ambayo wanakaa. Kwa taarifa ambazo tumezipokea hapa ni kwamba wachezaji hawa wamegongwa wakiwa kwenye pikipiki na wamegongwa na gari aina ya Alphard ambayo ilikuwa inaendeshwa na raia wa kigeni ambaye mwenye asili ya Kichina, na baada ya kugongwa na hiyo gari, ile gari ikakimbia, na hata walipojaribu kuifuatilia kuifukuzia walikosa kwa sababu wanasema ilikuwa inakimbia spidi sana. So tuko na dereva bodaboda ambaye ndo alikuwa akiendesha bodaboda iliyogongwa na gari hiyo, ambaye yeye anatueleza zaidi, lakini pia tutamsikia head coach wa timu hii ya mpira wa kikapu ya Dar City, naye ana machache kutueleza kuhusiana na tukio hili lililotokea usiku huu.
Kwa majina naitwa Mikael George Gabrieli. Wakati ajali inatokea, dereva aliyokuwa anaendesha katufuata sehemu ambapo tuli kwenye site yetu. Kwa ile gari wakati tunampisha akatufuata sehemu ambapo tukwepo sisi. Baada ya kutugonga, nimejaribu kumkimbiza lakini sijampata.
Okay. Nyinyi mlikuwa mnatokea wapi?
Hivyo sisi tulikuwa tunatokea Masaki, ambao ni wachezaji wote.
Ambao ni wachezaji Okay. Na ulikuwa unawapeleka wapi?
Nilikuwa nawapeleka kwao ambapo wanaishi.
Okay.
Yeah.
Okay, na hali zao zikoje au mabiria?
Abiria hali zao ni mbaya kwa kweli, kwa sababu mpaka dakika hii wameenda hospitalini mpaka sasa hivi. Yeah.
Na wewe umepata majeraha sehemu gani na sehemu gani?
Mimi nimepata majeraha sehemu za kichwa na kwenye mkono hivi. Yeah.
No, pole sana.
Asante.
Ni tumeambiwa ni raia wa kigeni.
Yeah, ni raia wa kigeni ambaye ni Mchina.
Okay.
Yeah, alikuwa na gari ya Alphard.
Alikuwa na gari gani? Alphard.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kugonga akakimbia.
Baada ya kugonga akakimbia, nimejaribu kumkimbiza lakini sijampata.
Na chombo chako cha usafiri hali yake ikoje?
Chombo chake cha usafiri mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi bado
Umeumia sehemu gani na sehemu gani? Labda gari lako,
imeumia kwenye tenki na taa mbele na kwenye pembeni ya injini. Yeah.
gari yako ni aina gani ya gari?
Ni pikipiki, sio gari, ni pikipiki.
Ni pikipiki.
Yeah.
Okay, na pikipiki yako hali yake ikoje?
Pikipiki hali yake sio nzuri kwa sababu imeumia kwenye tenki na taa la mbele, na indicator zote zimetoka za mbele.
Ndio hiyo imeumia mbele na tenki. Okay. Katika hao abiria wachezaji wameumia majeraha yanaonekana, yani ni sehemu ambazo labda wamevunjika au kupasuka.
Sehemu ambazo wachezaji wameumia, majeraha yanaonekana. Yanaonekana.
Okay. Ndio, poleni sana.
Asante sana.
Okay. Na wewe unapakigi wapi bodaboda wako?
Mimi napaki fitness hapo.
Fitness.
Yeah.
Masaki.
Masaki.
Coach Mohamed Mbwana, head coach wa timu ya Dar City. Leo tukiwa katika matayarisho yetu kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Australia ya playoff quarter finals. Nadhani tulikuwa tuko katika maandalizi mazuri, energy ilikuwa nzuri. Tukamejitayarisha tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Tulivyomaliza mazoezi tukaagana vizuri. Na baada kama dakika 10 baada ya mazoezi kuisha, kuna baadhi ambao walikuwa washatangulia kuondoka. Mimi kama head coach nilikuwa niko nyuma na mwenzangu coach I na wengine. Ndo tukapata simu kwamba kuna wachezaji wako wawili wamepata ajali ya pikipiki.
Okay, sawa. Hali zao zikoje?
Yeah. Kusema kweli ndo tuko hapa safe, wako kwenye emergency room na wote nadhani wameumia sana kwa jinsi ambavyo sisi tumeona. Kwa hiyo tunawashukuru Saifi kwa kuitikia call yetu haraka, wametuletea ambulance na sasa hivi tuko hapa tukisikiliza nini ambacho kinajiri, lakini nadhani tutakosa hawa wachezaji wetu nyota wawili kwenye mechi ya kesho.
Walikuwa ni muhimu kwa namna gani kwenye kikosi chako na umuhimu wa mechi ukoje?
Kama nilivyosema, kikosi changu ni bora mwaka huu. Tumesheheni wachezaji nyota. Swalehe Burhani ni one of our small forward ambaye ana impact kubwa sana kwenye team defensively na upande wa offense. Victor naye anaweza kucheza kama small forward na guard, naye ana impact kubwa sana kwenye intensity ya offense na defense. Kwa hao ni wachezaji muhimu sana ambapo tukielekea kwenye mechi yetu ya kesho ambayo ni Ni quarter finals ya kwanza katika best of three. Kwa hiyo.